Mwanamke mtu mzima ambaye ameshaolewa na kuachika kapata mchumba, lakini walii aliyesalia ambaye ni kaka yake kwa mama hataki kumwozesha kwa kuogopea lawama kwa ndugu ambao hawamtaki mchumba aliyechaguliwa na mke. Je, ataozeshwa vipi mwanamke huyu?
Kwanza tukae tukijua kwamba sharia ya Kiislamu mwanamke hawezi kuolewa ila pawe na walii.
Ndiyo.
Na walii hasa maana yake ni yule ambaye anaidhinisha kupatikana ndoa.
Ndiyo.
Na kuna walii wa daraja la kwanza, la pili, la tatu mpaka mwisho.
Ndiyo.
Walii wa daraja la kwanza ni mzazi, baba.
Naam.
Unaona, mpaka atoe idhini.
Ndiyo. Naam.
Na hii ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la nikaha illa biwali wa shahidai adli, hakuna ndoa itasimama mpaka kuwe na walii na mashahidi wawili.
Ndiyo.
Sasa huyu aliyemtaja yeye ni ndugu ya mama, aslan hayuko kwenye orodha ya mawali.
Ndiyo.
Sasa hata akikataa haisaidii kitu. Unaona, atafute mtu ambaye anaweza akamuoa akamuozesha.
Ndiyo.
Sasa kisheria wanaozesha daraja la kwanza ni baba wa huyo binti, halafu anakuja ni babu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikishindikana, yani wakikosekana hawa anakuja anafuatia.
Ndiyo.
Baada ya hapo mwanae kama yupo, na kama hayupo mwanae ni kaka yake katika baba na mama.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Halafu anakuja kama hayupo kaka na baba na mama, kaka wa baba.
Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Hivyo hivyo mwisho watoto wake, unaona?
Mm.
Kisha maami zake.
Ndiyo.
Wakikosekana wote mwisho ni kadhi au shekhe aliyekubalika katika eneo hilo, kama maeneo haya na makadhi.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyu hapa kama hawa hawapo wote niliowataja hapa, ende kwa shekhe anayekubalika au kadhi kama yupo anaishi nchi yenye makadhi.
Ndiyo. Kwa maelezo yake ni kwamba hawa wengine inaonekana wapo, japokuwa hajaweka wazi. Lakini mchumba ambaye yeye mke amemtaka na wameelewana, wao hawamtaki.
Sasa itategemea kwa nini wamemkataa.
Ndiyo.
Sheria inaangalia, maanake ndio maana kukawa na walii atoe ruhusa.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu walii ndio mpenzi wa karibu wa yule binti. Baba anatakiwa achunge maslaha ya mtoto, usimtoe tu nani kama wauza embe au ndizi.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Je, nani huyu aliyeoa? Huyu anayeoa kweli na dini? Kwa sababu sisi wazazi tumeambiwa tuangalie, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajia mtu ambaye ana dini yake na khilqa zake ndio muozesheni.
Mm. Mm.
Pengine kaja hana dini, na watoto wa kike wale na wasoko Waislamu, au anayo dini Muislamu lakini ni mtu fasiki, mtu mwovu, mlevi, haswali, au ana itikadi za ovyo, jitu la bid'a la kutupa.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Naam.
Unaona? Kwa hiyo sasa kama ikiwa anayo sababu hii walii na mtoto kang'ania, haozeshwi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sheria inamruhusu baba kukataa.
Mhm.
Unaona, hata akienda kwa kadhi, kwa sababu kadhi ni Muislamu, ni hodari, anajua sheria, atamwambia hatuwezi kukuruhusu kuolewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama yeye atatoroka na wewe mwanamke ukajiozeshe mwenyewe, yeye na dhambi yake sasa na muda wake.
Naam.
Hakuna ndoa ambayo kutoroshana katika Uislamu.
Ndiyo.
Naam.
Na kama kinyume chake pengine hawa hawazingatii sana dini mawali, ila huyu kaona sasa huyo dini.
Mtu wa mwisho sasa wa kusaidia ni kadhi, kwa sababu kadhi anatakiwa mwadilifu.
Naam. Mm.
Atawaita, kwa nini mmekataa? Wakitoa sababu za kijahilia zilizokuwa nje, yeye anachukua nafasi ya kumuozesha.
Naam.
Unaona?